Mwezi Februari umeanza majuzi, eti wamejiweka tayari kwa maua na mavazi. Washike madaftari na wapeane pongezi, eti kisa Valentine. Mimi nitapiga mluzi. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Asalamu alaikum mwanamichezo popote pale ulipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu. Kama ambavyo nimekujuza kwamba tuko tayari kukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo. Niko na Bruno Kalolela. Karibu tuzungumze na mzee wa saluti, shabiki maarufu na kindakindaki wa mnyama mkalo wa mwituni Lunyasi, Simba Sports Club, ambao wanataraji kuanza safari ya kuelekea kule nchini Guinea alfajiri ya kesho, tayari kuumana dhidi ya Horoya ya kule nchini Guinea kwenye hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mipango iko namna gani? Mechi hiyo wanaitazamaje wenyewe mashabiki? Karibu tuzungumze mzee wa saluti atuambie namna ambavyo hali ilivyo. Bana shwari,
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, mambo mazuri kabisa yani.
mambo mazuri. Bana, tutarajia labda ungekuwa na wewe umepata lota si moja ya jezi mpya, bado haijakufikia
Yes. Of course, na wengi sana asubuhi wananiuliza, wewe vipi?
njiani huko.
Ndio tunakutegemea, tunawategemea nyie ndio muwe front. Lakini kuna kitu katika biashara kinaitwa code of ethics na code of conduct. Taasisi ikishapanga utaratibu wake, haitakiwi wewe hata kama una mapenzi mahaba namna gani uprovoke, lazima uufate. Kwa hiyo mimi binafsi nimefata huo mfumo, code of ethics na conduct ya club. Nimesema jezi tumezindua, ila tutaanza kuuza tarehe 15. Binafsi inabidi nifate na utaratibu huo, ndio maana umeniona nipo na uzi wangu wa zamani.
Umeonaje lakini machoni pako baada ya kushuhudia kitu chwa kimezinduliwa?
Yes, kitu ambacho nilichokuwa nasubiria. Nilivyowaambia wenzetu nikamwambia subirini, acha tunywe mtori, nyama zipo kwa chini. Nategemea mtori tayari ndio naunywa sasa. Tarehe 15 nitavyotinga sasa hivi. Binafsi ndio nyama zenyewe nitakuwa nimezifikia.
Unasubiri kwanza ti ingie mwilini.
Binafsi kwa jinsi nilivyoziona, kaupiga mwingi.
Kaupiga mwingi mtaalamu.
Vunja bei kaupiga mwingi. Kwa sababu gani? Hasa mimi ilionivutia zaidi ni ile jezi kama blue blue hivi.
Kama blue blue fulani hivi.
Yes.
Watu sasa hivi mnapenda utofauti sana. Sababu ukijaribu kuangalia kwa Yanga za msimu ile nyeusi ambayo sio jezi fulani yenye rangi zile common zao ndio imependwa. Zimetoka hizi za kimataifa, ile rangi fulani ya blue blue hivi mimi naitaga ya Getafe. Kidogo kama ndio imependeza hivi.
Kwani wao kala, yani rangi yao mama
Si kijani na njano.
katika rangi za ziada wana blue au dark blue?
Sijajua pengine wana maana yao.
Aha, ndio maana unakuta sasa hivi madesigner wanasema ashakumsima tu kuchamba kwingi utachamba na kinyesi. Ndio maana inatakiwa ufate code of ethics na conduct ya club inataka nini. Sijui, lakini binafsi kwangu najua core color, rangi mama kabisa, nyekundu na nyeupe kwangu. Za ziada blue, kijivu, maroon na nyeusi. Basi nikamuuliza, kuna mtani wangu nikamuuliza mtani wangu, na maana mimi nina watani wengi, nikamuuliza wakina Uchebe, wakina Meida, wakina Chris, bwana ndugu zangu mtajieni rangi zenu. Wakasema sisi mama ni njano na kijani. Nikamwambia za ziada, akasema za ziada tuna nyeusi na pia sisi tuna grey. Akataja kuna rangi nyingine alihitaja yani. Nikawa sasa najaribu kumvutia makini atahitaja blue nini?
Atahitaji dark blue.
Kuitaja.
Haijaingia.
Nikasema tayari. Mishaenda tofauti.
Bana, weekend ya kimataifa hii hapa, vitani dhidi ya Horoya kule nchini Guinea. Hamu yenu, wasiwasi wenu, nguvu yenu iko mahali gani zaidi kuelekea kwenye mechi hii? Kampeni ya hatua ya makundi inaanza rasmi hapa.
Yes. Waswahili wanasema, wanatumiaga neno lao fulani, ukikanyaga, yani nyoka akishakugonga ukikanyaga hata nyasi lazima ushtuke. Hey!
Sawa sawa.
Kwa nini naongea hivi? Tumefika robo finali tatu. Hapo ni nyoka, yani tunatolewa kwenye robo finali tunaenda nusu, ola. Nyoka kaisha tugonga. Kwa hiyo sasa hivi hata nani nyasi ikitushika tunakuwa makini. Sasa hivi yani ukisikia ile plani ambayo tumejiwekea ni hili kombe.
Kunyakua. Fika fainali. Unajua sisi malengo ni tofauti. Yaani unaweza ukampeleka ng'ombe mtoni na maji yasiyanywe.
Tofautiana.
Wenzetu wanakwambia target yetu sisi ni kufika fainali. Unaona sasa malengo yalivyokuwa tofauti. Sisi malengo yetu si fainali, malengo yetu ni kujirejea hapa na kombe.
Ni rahisi?
It can be done, play your part. Inawezekana kama kuna nia, ushirikiano, umoja, nguvu, jitihada, yote yanawezekana, na naamini yanawezekana kwa sababu nothing impossible under the sun.
Maana kampeni yenyewe inaanzia hapa Horoya, Raja, Raja Wydad, Raja Vipers ndio hawa ambao mnakwenda kuumana nao. Ndio kampeni inapoanzia hapo. Kila mtu wasiwasi wake sasa hivi huko kwenye hatua hii ya makundi. Ni rahisi kiasi gani ninyi kwenda robo finali kwa hawa giant ambao mnakwenda kukutana nao?
Rahisi ni karata nzuri sana tunayoicheza hasa tunapokuwa machinjioni Lupaso.
Benjamin Mkapa.
Yani ukisikia pale piga ua garagaza, pointi 3 tunazihitaji hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo ndio maana na asilimia kubwa ni timu ambayo, timu yangu ni timu ambayo inaweza sana kucheza mechi za nyumbani bila shaka kabisa. Ugenini na kuwa naenda na tahadhari zote kabisa kwamba yani asilimia kubwa haya mashindano unapoenda ugenini kushinda hujiwekei asilimia 70 80, hapana, unajiwekea 50 kwamba kushinda, kusuluhu
Yaani kwamba unaenda target yako ya kwanza, hebu nikalinde sare. Ukipata nafasi ya ushindi itokee tu.
itokee tu. Kwa hiyo inakuwa ni extra, lakini kwa Mkapa hapa sinaga hayo, yani
Huwezi kuingia uwanja nyumbani upigie mahesabu ya kwamba hapa naenda kutoka sare.
hiyo haiwezekani. Kwa hiyo nikija uwanja nyumbani haiwezekani. Tunasema kwenye mpira linawezekana, lakini kwa sisi tunasema uwanja wa nyumbani ni ushindi, ni ushindi.
Mlichojiwekea.
Na ushindi unapatikanaje? Kuanzia chini. Ahmed Ally, hey, haya tunaanza zile kampeni zetu, tunaanza tunazunguka.
Spika hapo sasa kinaanza kazi.
Sasa nataka nimwambie aje siku moja aje akichafue hapa ofisini kwangu hapa. Watu waje.
Aje akinyooshe.
Tutoka hapa yani, na nimesikia kwanza kampeni tukishatoka tu kule kampeni zinavyoanza zile itakuwa ni balaa kubwa yani. Hiyo Raja atakuja hapa anajiuliza, hii ni Simba?
Moto wapotea mbali. Nahofia. Ni Tanzania kweli?
Unasikia tamam, la shaka fi. Anajua kabisa hii. Kwa hiyo nakwambia pointi 3 hapa tunazihitaji, na naamini hapa tunapata pointi 9, na kama sio 9 basi ni 7.
Shughuli imeisha.
Haya maneno yangu shika.
9 au 7?
9 au 7. Yani nahisi kuna game moja hapa tuta draw.
Kwa sare. Nani unamuona akitoka sare?
Ina Raja Casablanca ni timu ambayo katika kundi ndio naipa asilimia kubwa sana, alafu timu ya pili ni Simba.
Raja au? Kwa namna ambavyo timu imejiwekea malengo, safari ni alfajiri ya kesho, kwa maana ya kwamba kesho ni Alhamis. Safari nafikiri Jumaa itakuwa siku labda pengine ya kufika, nategemea na ruti itakuwa ya namna gani. Alafu Jumamosi ni siku ya mechi. Kama muda mdogo hivi, ninyi wapenzi na mashabiki hauwapi wasiwasi?
Yani hatupati wasiwasi hata kidogo, kwa sababu tayari ni mambo ambayo obvious yapo wazi tu kabisa, tumesha wapa kijiti bwana, jamani, mara tatu mfululizo hii tumeishia robo, tunaombeni fanyeni mipango nini kila kitu.
Sasa
Kwa hiyo ile mipango na misukumo kwa sisi mashabiki tunayo toa kwa viongozi na watu kadhaa, na wenyewe pia inawapelekea kwamba aha, kumbe washabiki wapo na sisi, embu acha na sisi tuwe katika kitu kimoja katika kuwafurahisha mashabiki. Ndio maana nakwambia sasa hivi asilimia kubwa amna, la shaka fi, Waarabu wanasema la shaka fihi tamam, yani tamam, la khawf, la takhafu wala tahzanu, msihofu wala msihuzunike.
Manta hope.
Yani hapa tunaenda kuchukua yani pointi hapa, na kwenye kufuzu ili kundi tunafuzu na ubingwa insha Allah biidhnillah, ubingwa wala msiwe na wasiwasi.
Moja ya vitu ambavyo huwa mara nyingi vinawapa ugumu ni kukutana na timu ambayo inawezekana hamjatofautiana sana madaraja, hamjatofautiana sana viwango, lakini ule ukaribu wenu Kwa maana mnavyozunguka kwenye eneo moja mnafahamiana. Majirani zenu Vipers ni miongoni mwa timu ambazo inawezekana mnashabihiana sana kwenye kutazamana, kuonana na vitu vingine kama hivyo. Moja ya mechi ambayo inawezekana hamuitolei macho ama haitolei macho, lakini ikawa miongoni mwa mechi ngumu. Ninyi mna wasiwasi wowote kwenda kuumana na Vipers au ndo hamwawazi?
Katika mpira hii inaitwa club bingwa. Ina maana ni wale mabingwa, sio shirikisho, sio waliofeli babu. Hii ni club bingwa. Kila timu inayopenya inayoingia mle ichukulie kama ni mkubwa, yani hakuna ndondokea katika ndio maana Al Hilali tata tata watu chali Al Hilali. Sasa wewe ndio tunakuhesabu ni mwenzetu, club bingwa, mtu mkubwa. Wengine nendeni huko kwenye shirikisho ambao mliofeli. Kwa hiyo sasa timu inapoingia sio timu ya kuibeza. Kwa nini? Alafu na kibaya zaidi, sijui niseme kibaya, sijui ni kizuri, Vipers sijawahi kucheza naye.
Kwa mnakwenda kumuonyesha Simba
Historia inaonyesha Vipers sijawahi kucheza naye, na kucheza na timu za namna hii ni ngumu sana na ni nyepesi sana. Ngumu sana kwa sababu gani? Ngumu ni kwamba hujui jinsi gani. Kwa sisi tuliopitia jeshini kuna kitu kinaitwa UP, ujanja wa porini. Ujanja wa porini ni kwamba mtu amelala, kama ameshika silaha yake amelala, nasema sasa huyu ujanja ni utumie, ni mnyang'anye silaha alafu niweke kambini kule, alafu unakuja unamuuliza silaha iko wapi? Aha. Kwa hiyo sasa ujanja ambao tunautumia kwa hawa ni kwamba hatujawahi kukutana nao hata siku moja. Kwa nini wanakuwa nani? Hujui anacheza mfumo gani? Kwa hiyo ndio maana tukasema ili mtu umtawale, wanahistoria wanasema kuna kitu kimoja kinaitwa divide and rule. Yaani mtawanye alafu umuongoze. Ndio maana tukamchukua nani? Robertinho Oliveira.
kili hiyo.
Yaani vitu ambavyo lazima uwe umesoma Cuba ndio utaelewa. Robertinho njoo ili tufanye nini? Tujue tunavuka vipi. Kwa hiyo na Robertinho ndio ni mtu atatupa ramani ya vita.
Robertinho ambaye alishinda kwa TP Englebert Mazembe.
Mazembe ya danger ya moto. Na pia Robertinho huyo huyo aliwatoa jasho hapa siku yao. Yani dakika hata ile mpenja anaanza hujambo, asalamu alaikum, ni tayari goli mtu kaishafungwa. Kwa hiyo ni game ambayo ninaweza nikasema itakuwa ni ya kiufundi, na ufundi sana utabezi kwetu, kwa sababu Robertinho anajua jinsi gani ya kucheza na timu. Lakini kingine kule kwao kuna mchezaji ambao alipitia kwetu kama sijakosea, Juuko Murshid. Yes. Anajua falsafa
Sana, lakini kwa Juuko Murshid.
ni kitambo, yes. Anajua falsafa ya mipira ya Bongo. Kwa hiyo ni kwamba huyu atakuwa bwana, ili hawa tuwafunge, tunapita hapa, tunapita hapa, weakness iko hapa, strength iko hapa. Na kule Juuko Murshid anaweza akatoa ile ramani yake, bwana yeye, hii timu nimeicheza, tunapita hapa, tunapita hapa, tunapita hapa, kwa sababu wote bado
Kwa hiyo tujipange kwenye hili.
tujipange mechi ambayo itakuwa ngumu, na inshallah biidhnillah tarehe 25 hiyo nitakuwepo Uganda. Simba yangu sina uwezo wa kwenda huko Guinea, sina uwezo, lakini hapa East Africa hapo
Uganda ya hapo mbele hata visa haturuhusi, hatutumii.
hatutumii visa tena gharama ndogo kweli yani ya. Kwa hiyo klabu itapanga utaratibu, tumeshaambiwa na msemaji atapanga utaratibu. Kama tutafanyiwa ule utaratibu ambao ulikuwa Malawi tutashukuru sana. Kama hautofanyika tutaenda kwa mfumo wa matawi. Binafsi ni kwa ajili tu ya kusapoti hichi klabu chetu. Kikubwa, mashindano ya kimataifa hayana mzaha, sio lele mama, lazima ujipange, na ndiyo tunakwambia tumejipanga. Ndio maana
Baada ya mechi ya Al Hilal, baadhi ya wachezaji walionekana kuwa na majeraha, Baleke, Sako, Okra, lakini baadaye taarifa imeonyesha kwamba wako kamili gado. Baada ya ile mechi kuona wachezaji namna ile, hasa mabadiliko kutokana na majeraha, ulikuwa na wasiwasi kiasi gani?
wakati Al Hilal wamekuja wakatu approach kucheza mechi ya kirafiki na sisi tarehe 5. Sasa nikasema hii Al Hilal ni timu ambayo yenye daraja kubwa. Hamuoni katika hizi game Kutakuwa kuna kukamiana sana, kutaleta majeruhi. Ni fikra zangu ambazo nilizokuja nazo.
Sawa sawa.
Manake mechi hata iwe ya kirafiki, mchezaji hawezi akacheza tu kwa kuachia, hapana, lazima akaze. Lakini nikaenda kuangalia mechi, nilipomuona Okra aliumia peke yake. Wa kwanza. Tumekaa tena kidogo Baleke, tumekaa tena kidogo Sakho, nikasema yala mama. Yani nilijishika kabisa nikasema ama sasa sijui itakuwaje.
Kashika kichwa.
Nikasema okay, ngoja tuangalie hizi siku mbili siku tatu inakuwaje. Lakini baada ya kupata taarifa nzuri sana jana kwamba mitambo yote ipo kamili gado, hasa Pape Sakho ambaye kuna wakati alikuwa downfall, alicheza chini ya kiwango, lakini baadaye sasa akawa amekuja.
Mambo iko kamili gado. Mambo akaibuka.
Alafu na anachonifurahisha ni magoli ambayo anayotungua, magoli yao yani niliyokuwa nafunga zamani mimi, yani goli la mbali acrobatic, basi mimi nilikuwa hatari, mimi nakwambia.
Acrobatic. Mambo yako hayo. Saluti, unashika kamba tu hapo, unanifunga kamba tu mwanangu.
Mimi nakwambia yani magoli yangu ilikuwa ni mbali au acrobatic. Ndio maana mfungaji ambao nilikuwa nampenda mimi ni Peter Crouch, alikuwa anacheza Liverpool, japo mimi nilikuwa mshabiki wa Manchester, lakini Peter Crouch magoli yale ya tik-tak alikuwa anafunga magoli ya tik-tak zaidi ya magoli 8.
Mambo fulani mrefu hivi.
Mtu sio wa kubahatisha huyo.
Maki sio bahatisha hiyo.
Pape Sakho kafunga magoli mawili ya tik-taka yanayofanana na kule alipokuwepo kafunga magoli mawili. Kwa hiyo ni 4. Sio kubahatisha, yani ni mtu ambaye haya mambo anayafanyia mazoezi sana mazoezini yani. Ni kwa mfano nikwambia Bruno Gomes Daroso anapokuwa kwenye free kick, unajua kabisa huyu ni mfungaji mzuri.
Una respect kwamba hapa lolote linaweza kutokea.
Ya, kwa hiyo niweza nikasema mitambo imerejea, kazi sasa ndio inaanza. Alafu na yule mwamba Moses is back.
General
Hiyo ndio nimefurahi sana kwa sababu tangu game ya Geita ya Kaitaba nafikiri yes,
Kagera Sugar ilikuwa.
mpaka leo sijamuona binafsi. Lakini kwa sasa hivi nimeambiwa kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo sasa hivi ni sisi wenyewe tu, mambo yatakuwa vizuri vizuri mwemwere.